Ni siku nyingine tunakutana tena mahali hapa kwenye chaneli hii ya Garage Magari TV. Siku ya leo tunajifunza kuhusu ECU. ECU, Electronic Control Unit, ni kompyuta ndogo inayodhibiti na kuratibu kazi mbalimbali kwenye gari. ECU ni mojawapo ya sehemu muhimu sana katika magari ya kisasa kwani inahakikisha gari linafanya kazi kwa ufanisi, usalama na kwa kuzingatia viwango vya uchafuzi wa mazingira. Kazi kuu za ECU kwenye gari. ECU ina kazi nyingi kulingana na aina ya gari, lakini kwa kawaida hufanya yafuatayo. Moja, kudhibiti mfumo wa injini, Engine Control Module ECM. Inasimamia uwiano wa hewa na mafuta. Hutoa muda sahihi wa kuwaka kwa plugs, ignition timing. Inasimamia mizunguko ya injini RPM. Hufuatilia vigezo kama sensa ya oksijeni O2, hali joto ya injini, mafanikio ya mafanikio MAP, MAF, NK. Mbili, kudhibiti matumizi ya mafuta, fuel injection. Inahakikisha kiasi sahihi cha mafuta kinachopaswa kupuliziwa kwa kila mzunguko. Tatu, kudhibiti uzalishaji wa moshi, emission control. Inapunguza uchafu unaotoka kwenye gari kwa kutumia taarifa kutoka kwa sensa kama catalytic converter, O2 sensor, NK. Nne, kutambua na kuhifadhi makosa, Diagnostic Trouble Codes DTCS. Inahifadhi makosa yanapotokea kwenye mfumo wa gari ambayo yanaweza kusomwa kwa kutumia kifaa cha OBD Onboard Diagnostics. Vitu vinavyosababisha ECU isifanye kazi vizuri. Hapa chini ni baadhi ya sababu kuu ambazo zinaweza kufanya ECU ishindwe kufanya kazi ipasavyo. Moja, sensa au actuator mbovu. Ikiwa sensa yoyote kama crankshaft sensor, camshaft sensor, throttle position sensor, O2 sensor itaharibika au kutoa data zisizo sahihi, ECU inaweza kufanya maamuzi mabaya au isifanye kazi. Mbili, tatizo la umeme. Wiring iliyochomoka, iliyokatika au short circuit. Ground connection mbovu. Battery au alternator yenye voltage isiyo ya kawaida. Tatu, ECU yenyewe kuungua au kuharibika, corrupted slash physical damage. Kwa mfano, kutokana na maji kuingia, hitilafu za joto au kuungua kwa njia za ndani circuit. Nne, software corruption, firmware error. Ikiwa kuna hitilafu kwenye programu ya ECU, inaweza kushindwa kutafsiri au kutekeleza maagizo. Tano, sensa ya airflow MAF MAP ikitoa taarifa mbaya inapelekea ECU kushindwa kusawazisha uwiano wa hewa na mafuta. Dalili za ECU mbovu au iliyoharibika: gari halianzi au linaanza kwa shida. Taa ya check engine inawaka. Kupungua kwa nguvu ya injini. Gari linaweza kuzima ghafla ukiwa unaendesha. Matumizi ya mafuta kuongezeka sana. Gari linaweza kushindwa kubadilisha gia kwa magari ya automatic. Nini cha kufanya ikiwa ECU ina tatizo? Scan gari kwa OBD scanner ili kusoma makosa. Angalia wiring na fuse zinazohusiana na ECU. Hakikisha betri iko sawa na charging system inafanya kazi. Ikiwa ECU imeharibika sana, unaweza maombi haya: kuirekebisha repair, kuiflash upya reprogramming, kubadilisha e-replacement. Hitimisho. ECU, Electronic Control Unit, ni ubongo wa gari la kisasa unaosimamia utendaji wa injini, matumizi ya mafuta, usalama na mazingira. Kwa kutumia taarifa kutoka kwa sensa mbalimbali, ECU hufanya maamuzi sahihi kuhakikisha gari linafanya kazi vizuri na kwa ufanisi. Hata hivyo, matatizo kama sensa mbovu, hitilafu za umeme au uharibifu wa programu ya ECU yanaweza kufanya gari kushindwa kufanya kazi ipasavyo. Dalili kama taa ya check engine, gari kuzima ghafla au matumizi mabaya ya mafuta zinaweza kuashiria tatizo kwenye ECU. Ni muhimu kufanya diagnosis sahihi kwa kutumia OBD scanner na kuhakikisha mfumo wa umeme upo salama. Iwapo ECU imeharibika kabisa, huenda ikahitaji kurekebishwa au kubadilishwa. Kwa hivyo, utunzaji mzuri wa gari na uchunguzi wa mara kwa mara unaweza kusaidia ECU kudumu na kufanya kazi kwa ufanisi muda mrefu. Endelea kufuatilia elimu za magari mbalimbali na Mfilinge. Pia usisahau kutembelea YouTube chaneli yetu ya Garage Magari TV, subscribe, share, like. Nikutakia siku njema, tukutane wakati mwingine tena.